Tukiachana na taarifa hiyo bana, vipi kuhusiana na tathmini yako juu ya Simba Sport Club pamoja na malengo waliojiwekea mpaka sasa?
Kwa sasa ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, mimi naweza nikasema klabu ya Simba wamefanikiwa. Wamefanikiwa kwa sababu wamepewa project. Unajua kuna ile short term and long term project, au wanasema short term or long term. Hizo ni namna ambavyo klabu yoyote duniani inaendeshwa. Kuna namna ambavyo mnataka mpate matarajio ya haraka au matarajio ya muda mrefu. Simba wao wametengeneza long term, kwa maana wanataka project yao ichukue muda fulani hadi miaka 3 ili waweze kupata timu bora ya ushindani. Ndio maana wakaleta vijana wadogo ambao ukijaribu kuangalia age yao ni kuanzia miaka 19 hadi 26. Mwisho kwa upande wa wachezaji wenye umri mkubwa kidogo ni miaka 26. Wengi wameishia kwenye miaka, wameanzia miaka 19, 20, 22 mpaka 26 pale mwisho kwa wachezaji wapya wa sasa. Na wakamleta pia kocha ya kijana ambaye anatembea kwenye miaka 41, 42, Fadlu Davids. Huyu ni kocha ambaye anakuja kupata umaarufu ndani ya Simba zaidi kama kocha mkuu, lakini huko kwingine alikuwa tu kama kocha msaidizi Orlando Pirates, amedumu pale, lakini pia baadaye akaenda Raja Casablanca kama kocha msaidizi. Na lengo la kumchukua kocha Fadlu Davids na kuletewa aina ya vijana ni kwa sababu anakuja kusuka project ambayo baadaye itakuwa na combination ya vijana ambao wanaweza wakawapush zaidi Simba na kufikia malengo katika michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa Afrika, kufika walau hata quarter nusu finali, finali yenyewe na hata kuchukua kombe la Afrika. Sasa kombe la Afrika huwezi ukalibeba hivi hivi, lazima ukae chini useti project ambayo itakulipa. Na hiyo project sasa huwezi ukaiseti kwa wachezaji wenye umri kuanzia miaka 30.
Ndio.
Kwa maana kama una project ya miaka 3, ukichukua mchezaji wa miaka 30, it means miaka 3 hiyo mchezaji wako atakuwa amefikisha miaka 33. Na wanakuambia mchezaji akishafikisha miaka 30 kwenda mbele anapunguza pia ile work rate yake uwanjani. Kama alikuwa anakimbia kilomita 80, anakimbia kilomita 40, anapunguza kutokana na umri wake, kwa maana mwili pia unakuwa hautaki, akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo ndio maana wameleta vijana kuanzia miaka 19, 20, 21, 22, 23 hadi 26, ili wanapokuwa wanakamilisha project yao sasa wanafikia climax level yao ya mafanikio, wachezaji wao pia wawe age imeanza kusogea, lakini pia tayari watakuwa wameshavutia vilabu vingine vikubwa ili kuweza pia kuuza wachezaji na kupata pesa ndefu sana. Kwa hiyo pale walikaa wataalam wakajua kwamba instead tu ya kupambana kushinda domestic trophies, je, tunawezaje tukafanya biashara ya mpira, tukatengeneza project sawa, tukachukua mataji ya nyumbani, labda CRDB Federation, tukachukua ngao wakaweka tu kibindoni, wakachukua labda ligi kuu, lakini okay, out of domestic trophies, yani nje ya mataji ya nyumbani, tunaweza kitu gani kikubwa tukakifanya? Ndio hivyo sasa, lazima tutengeneze mseto wa wachezaji vijana ambao watatufikisha mbali zaidi kwa baada ya muda fulani. Sasa hiyo kwa Simba ndani ya muda mfupi sana wameanza kufanikiwa na mwanga unaonekana. Unajua, ukijaribu kuangalia namna ambavyo Simba wanacheza kipindi hiki ndani ya muda mfupi katika mechi 10 walizocheza wanakusurprise. Yani unashangaa kwamba sasa wametuambia wanatengeneza project. Wametuambia kwamba wanajenga timu kwa ajili ya misimu mitatu ili waipate ile krimu ya Simba wanaoitaka. Mbona wanapiga watu, alafu mbona wanapiga mpira mkubwa? Sasa hii haiji tu overnight, yani umelala alafu asubuhi timu inacheza vizuri. Ni namna tu ambavyo kocha amekuja akainject mifumo yake kwa haraka sana, wachezaji wakaadopt, lakini pia utayari wa mchezaji mmoja mmoja kwamba tumeikuta hii timu kwenye nafasi ambayo sio nzuri, nafasi ya 3 kwenye ligi. Tunataka tusogee kutoka ile nafasi tuende walau nafasi ya pili, tushiriki tena michuano ya kimataifa kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika. Yaani wachezaji pale kila mmoja anawaza zaidi walau kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, wakiamini kombe la shirikisho sio sehemu yao tena. Sasa ile kiu na jihadness ya mchezaji mmoja mmoja, ile fighting spirit na wanasema pia na ile mobility, na wachezaji wanaonyesha kabisa kwamba hapa sio tu kutaka nafasi ya pili, tunataka nafasi ya kwanza and we can do it. Yani wachezaji wana ile passion kwamba hiki ambacho nakifanya kwa sasa we can do it, yani tunaweza tukafanya zaidi. Ndio maana Simba ya Fadlu wale walivyoingia tu wakaenda pre-season, na wanarudi pre-season wanakutana na Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii. Ule mchezo Young Africans ndio miongoni mwa mechi tough sana alipelekewa na Simba, mpaka akajiuliza mbona Simba hii ni ya moto.
Simba mpya inakuwaje ghafla namna hii wanataka kuleta balaa? Nakumbuka wachezaji wa Yanga walikuwa wanatoka wamekaa chini wanaomba maji, hali mbaya, wamepelekwa spidi na watoto. Hivi yani ni hivi. Sasa wakajua labda Simba alikamia. Inakuja kwenye mechi ya juzi ya ligi, Almanusura Yanga dakika ya 7 tu akae. Leonel Ateba anapigiwa bonge moja ya pasi pale na Joshua Mutale. Bahati mbaya anataka kumchenga Diarra, Diarra anafanikiwa, anaokoa individual brilliance ya Diarra, anafanikiwa. Lakini angalia matukio ambayo alikuwa anampa Simba nafasi nyingi ya kushinda ile mechi. Kibu ndani ya boksi hivyo, heka heka zilikuwa nyingi, mwamuzi akaharibu ladha ya mchezo. Lakini Simba waliushika ule mchezo na wakaonyesha kwamba wanaweza wakafight na timu yoyote. Sababu kipimo cha ligi yetu kwa sasa hivi, dabi ya Kariakoo ndio kipimo kwamba wanakutana na uzito ule unaofanana. Kwa maana kama ni kilogramu 70 kwa 70 wanaingia watu ulingoni, Simba na Yanga ndio uzito huo.
Unapimwa.
Na ukifanikiwa kumfunga Yanga au kumfunga Simba, it means kwamba wewe level yako umeanza kuipata ya kushindana kimataifa. Lakini wakiachana na dabi ambayo ina mambo mengi ya nje ya uwanja, dabi ingekuwa bora sana, lakini dabi ilikuwa imebebwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, ndio maana pengine Simba pia wakapoteza ule ushindi. Yaani kwangu mimi nikikaa nyumbani leo, watu wengi wanauaga wananilaumu, hata nikiwa nachambua wanasema labda nilikuwa nawasifia Simba, labda walipaswa kushinda ile mechi. Lakini kwa macho ya kawaida mtu akitazama ile mechi hata kwenye marudio, Simba alikuwa na nafasi ya kushinda kwa sababu dakika 45 za kwanza alimpoteza Yanga. Yanga anakuja kurudi kipindi cha pili. Na kwa nini Yanga alirudi kipindi cha pili? Ni kwa sababu wachezaji wa Simba walikuwa wanaona kwamba kila wakifight mwamuzi hayupo upande wao. Yaani kila wakipata nafasi ya kufunga, amepigwa mtu kwenye penalty box Kibu Dennis, mwamuzi anasema nyanyuka tuondoke. Kwa hiyo wachezaji wanaanza kucheza pia under confidence kwamba tunaweza tukaumia alafu tusipate chochote. Lakini mwisho wa siku walivyopoteza dhidi ya Young Africans ni goli lenyewe la kimazabe mazonge mazonge. Lakini angalia namna ambavyo wali come up wakaenda wakashinda mechi yao ugenini dhidi ya Mashujaa. Hiyo ndio spirit ya upambanaji wa wachezaji wa Simba, kwa maana ni vijana, kila mmoja anataka ainuke na Simba. Unajua kwamba Simba ni klabu kubwa, iko nafasi ya 6 hadi ya 7 kwa ubora wa vilabu barani Afrika. Wakiangalia walikotoka hawajawahi kuingia top 20, yani hata top 20 ya klabu bora Afrika, lakini Simba wako top 10 wako pale na wanasumbua. Sasa kila mchezaji anataka kwanza anyanyuke kama jina la Simba lilivyo, anataka set standard yake. Ndio maana unaona Jean Charles Ahoua leo anapambana, amehusika kwenye goli 9 mpaka sasa, ndio kinara, ana goli 5 nyuma ya Selemani Mwalimu kwa upande wa idadi ya ufungaji, lakini kwa assist yeye ndo anaongoza akiwa na assist 4 mpaka sasa. Ukiangalia amehusika kwenye goli 9 kwenye mechi 9 alizocheza, sio mchezaji wa kawaida, kwa maana ana wastani wa 100% katika kila mechi Jean Charles Ahoua. Angalia wachezaji wa Simba utaona kila mmoja ana uwezo. Washambuliaji wao wana assist, Ateba ana goli 2 ana assist 2, Mukwala ana goli 2 ana assist 2. Ukienda Yanga striker wao ndo utampata huyu nani Mzize ana goli 2, lakini angalia Dube mpaka sasa hana assist, ana goli. Utagundua kitu gani? Kwamba wachezaji wa Simba wengi wameingia kwenye project ya haraka zaidi, yani wameingia kwenye ubongo wa kocha Fadlu kwa haraka zaidi. Sasa hii itaenda kuwasaidia kuijenga timu ya ushindani ndani ya muda mfupi sana. Kama waliwapa short term ya mwaka mmoja kuipima timu yao, ndani ya mechi 10 tayari wameshaona mwanga kwamba mechi 10 tu, hata bado nusu ya mechi za msimu hazijafika, tayari wachezaji wanaweza, wanaotoka na wanaoingia wote wamekuwa na hiyo quality. Wewe angalia mifumo yake. Sasa hivi katika eneo la ulinzi Simba alikuwa na changamoto. Alikuwa Che Malone pamoja na Henock Inonga Baka. Sasa hivi Che Malone amebaki, ameumia Abdulrazak Hamza, anacheza Karaboue Inspector Karaboue Chamou, lakini ukiangalia wote tayari wameclick wako pamoja. Pale juu Dibra Fernandez anaweza asianze mpaka unashangaa. He? Yaani mechi ngumu na Dibra unamwacha nje wakati ndio kiungo cha timu sasa hivi. Lakini utashangaa atacheza Ngoma, labda atacheza na Okejepha au atacheza Ngoma, labda atacheza Ngoma let's say labda na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji pia sasa hivi wanajituma, lakini pia wakiagizwa wanaenda kuifanya kazi kama ambavyo kocha anataka, tofauti na zamani kuwa na mapapa, mtu kama Chama, mtu kama Saido, watu ambao age imeenda, lakini pia washapata mafanikio ndani ya klabu. Kwa hiyo walikuwa hawajitumi, lakini pia wanajiona wao ndio miungu watu tena, hawaambiliki, hawatumi. Sasa hivi mchezaji wa Simba vijana, kocha akiwaambia kitu wanaenda wanafanya kwa usahihi kwa 100%. Kwa nini? Wanajua tutakaa benchi kweli kweli, kuna watu wako wanataka nafasi, moto wako, watu wako nje wanautaka mchezo. Ndio maana utamwona Awesu anauwasha, Ahoua anauwasha, Mutale amesharudi kwenye ubora wake, Chasambi yule pale, Kibu yule pale, Ateba yule pale, Mukwala yule pale. Sasa hivi nje wana Elie Mpanzu Kibisawala bado hajacheza mechi hata moja. Mechi tatu akishacheza Simba za kombe la shirikisho, Elie Mpanzu ndo ataanza kuonekana na ataonekana pia kwenye ligi kuanzia Januari pale. Mara baada ya hapo Simba bado anaongeza tena wachezaji, na sasa hivi Mo juzi nimeona ameandika kwenye mtandao wake wa X, anasema ili klabu iweze kupata mafanikio na mataji ya klabu kubwa, kwa maana ya michuano mikubwa mikubwa, lazima uinvest pesa nyingi kusajili wachezaji wenye quality. Kwa maana yeye sasa hivi ana invest na amempa pia Fadlu Davids kocha wa Simba room kwamba bwana, ukimtaka mchezaji yoyote mkubwa we niambie, mimi niko tayari kuweka pesa.
I invest.
Ndio maana tumesikia Pacome ametajwa, wanamtaka Pacome, lakini kwa Pacome naona bado Yanga wanaendelea kukomaa, hawatakubali kumwachia Pacome kirahisi. Nimeona Faisal bado anatajwa, kwamba Faisal yeye mwenyewe anatamani kucheza Simba kwa sababu anajua nikicheza Simba publicity yangu inakuwa kubwa, lakini pia hata ile mileage itakuwa naonekana mbali, jina langu litakuwa kubwa zaidi kuliko kuwa Azam. Lakini pia kina Philippe Kizumbi wanatamani kucheza Simba, unaelewa. Kuna wachezaji wengi tu. Jana nilikuwa namtaja Abdullahi Fosi, nyota wa zamani wa Raja Casablanca, anatajwa kwa sababu pia hata yeye ameshawahi kufundisha Raja Casablanca. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye anamtamani ni rahisi kumpata kwa sababu pia kocha anamsapoti wachezaji anawataka. So kwangu mimi hii project ya Simba walijaribu ambao umri kidogo umesogea wenye experience.
Yeah.
Yaani wanaangalia zaidi experience players.
Experience, yeah.
Sasa hiyo itakosti kwa sababu wale experience players wana muda mfupi sana wa kucheza.
Wanachoka.
Yes, wanachoka. Unajua vitu vizito sasa hivi umechangamka na kuona wanachoka.
Ndio.
Ukitaka kujua hivyo, angalia watu wa miaka 40 kwenda mbele sasa hivi. Hata kwenye familia shughuli ni ngumu. Ndio wao utakuta mtu akienda barabarani akiona mtu anauza kuna vitu ndio vifurushi, anachukua vifurushi ili kujitetea. Kwa hiyo hata kazi ya mchezaji uwanjani inakuwa ni changamoto kwa sababu sasa akili inataka, mwili pia hautaki.
Ndio.
Unachoka ukikimbizwa kweli kweli na vijana. Mfano wale wachezaji wa Simba wale wakiwachochea kweli kweli moto, hali ni mbaya. Ndio maana ulikuwa umuoni Chama, umuoni Aziz Ki, Chama umuona kwenye tukio la goli dakika za jioni.
Ndio.
Kwa hiyo vijana hawa wa Simba wanaweza wakawa surprise watu. It's either wachukue ubingwa msimu huu, wakichukua ni added advantage kwao. Yaani wakifanikiwa kuchukua ubingwa ni beyond expectation yao.
Ndio.
Yaani matarajio yao yanakuwa yamepitiliza, ameenda maradufu. Wakishindwa kuchukua, wakichukua nafasi ya pili, si wa kuwalaumu kwa sababu wako wanatengeneza project. Simba waanze kuitazama msimu unaofuata na ule msimu mwingine, lakini hii ikichukua ubingwa wafurahie, ila isipochukua wasianze kumfuata kocha. Oh bwana kocha, mbona bwana tumekupa wachezaji, tumekupa kila kitu unachotaka, mbona hujatupa ubingwa? Huu ubingwa hauji kwa sababu Simba iliyosukwa 80% hadi 90% ni mpya. Wachezaji wa zamani ndio ule Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala, labda Mzamiru Yassin, labda Kibu kwa mbali, labda utampata nani Mzamiru. Wengine wote 90% ni wapya.
Ni wapya.
Kwa hiyo lazima muwape muda, mumpe kocha nafasi kwa sababu ni kocha mzuri. Kocha mzuri anaonekana kwenye mechi moja. Lakini imagine ndani ya mechi 10 Mwamba anakaa kileleni mpaka sasa hivi ana pointi 15 katika mechi 10 alizocheza, kapoteza mechi moja, katoka sare mechi moja. Ameruhusu goli 3 tu kwenye nyavu zake kuguswa, kwa maana mechi dhidi ya Coastal Union amefungwa goli 2 kutoka sare ya 2-2, pamoja na ile ya Young Africans kocha wa Simba kwa maana na kikosi chake chini ya golikipa wake Musa Kamara ameruhusu goli 3. Yanga mpaka sasa hivi ameruhusu goli 4. Unaelewa vizuri?
Ndio, nakuelewa.
Kwa maana amefungwa na Azam goli 1, akaja akafungwa 3 na Tabora United. Wameruhusu goli 4. Ukiangalia kwenye clean sheet Simba wana namba nzuri. Musa Kamara ana clean sheet 8 mpaka sasa. Lakini ukiangalia katika eneo la ufungaji mpaka sasa Simba ndo anaongoza. Yaani Charles Ahoua amehusika kwenye goli 9. Simba mpaka sasa wameshafunga idadi ya goli zaidi ya goli 20. Yanga wana goli 14, 13 fulani hivi. Kwa hiyo ukiangalia Simba ametawala katika kila idara. Kwangu naweza nikasema project ya Simba inalipa. Kadiri wanavyoenda mdogo mdogo wanaweza wakafika mbali sana kwa msimu ujao.
Ndio.
Nifuatilie official Jojo TZ, wanamwagika kwenye DM pale nini, mnayajenga.
Ndio. Okay, mzee wa Friji Bovu bwana, leo nina maswali mengi nataka nikuulize kuhusiana na mambo ya kimisoka, kuhusiana na mambo ya kimichezo au maswala ya soka. Hivi mzee wa Friji Bovu, unafikiri ni kitu gani kilichomfanya kocha wa KMC akavunja mkataba wake?
Wow. Ni swali zuri na tumeona tangu jana ni taarifa ambazo zimeendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na kocha wa KMC Abdulhamid Moalin ambaye amehudumu pale KMC tangu msimu uliopita na msimu huu tena akiwa anafanya vizuri, lakini hajapeleka KMC kwenye mafanikio yale ambayo pengine watu wengi walitaraji, pengine kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu uliopita Almanusra aipeleke timu hiyo kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini alikwama kwa maana kwamba nafasi ya nne ilikuja kuchukuliwa na Coastal Union. Wao yeye na Coastal Union walikuwa wanapambana kweli kweli kwenye nafasi hiyo ya nne, lakini baadaye Coastal wakafanikiwa kushiriki michuano ya kimataifa, wakati KMC wao wakafeli, kwa maana wakashindwa kukidhi kufika zile nafasi nne za juu. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye amehudumu pale, amefanya vizuri sana, lakini Abdulhamid Moalin alikuwa Azam pia kwenye timu za vijana. Baadaye Azam akamchukua kama kocha mkuu mara baada ya kuona kwamba ana uwezo wa kufanya hiyo kazi, na kilichotokea tu ni kwamba baadaye Azam wakaja wakaachana naye, akaenda zake KMC. Sasa story kubwa sasa hivi ni kwamba tangu jana taarifa zinasema Abdulhamid Moalin anaelekea Young Africans na Yanga wana mpango wa kumchukua kocha huyo aende kuwa kama kocha msaidizi wa Miguel Gamondi. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo ilikuwepo tangu jana. Sasa leo wakati huu umenitafuta wewe ni kwamba tayari taarifa zimeenea zaidi kwamba kumbe sio Young Africans tu kumhitaji, lakini kocha yeye mwenyewe alishaandika barua yake na mapendekezo ya kwenda kuvunja mkataba ndani ya kikosi hicho cha KMC yenye maskani yake pale Kinondoni, akipeleka barua yake pale kwenye bodi ya KMC kwamba anataka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Sasa taarifa zimeenda viral zaidi. Kipi ambacho kinasababisha yeye kuvunja mkataba? Sasa wajuvi wa mambo, unajua kuna wajuzi alafu kuna wajuvi. Wajuvi ni wale wa level ya juu kabisa. Kama umesoma Kiswahili vizuri, ulumbi lazima utakuwa unafahamu. Wajuvi ni watu wa level ya juu. Taarifa zilizopo ni kwamba Young Africans wamemapproach kocha Abdulhamid Moalin. Kumbuka bado ana mkataba na KMC, lakini approach ya Yanga imemsukuma yeye au imempush yeye Abdulhamid Moalin kwenda KMC na kuandika barua kwamba anataka kuvunja mkataba wake. Unajua kuna kuvunja, anaomba kuvunjiwa mkataba. Sasa kuvunja mkataba ni lazima KMC walipwe, lakini lazima pia mipango ifanyike. Kwa nini atake kuvunja mkataba leo? Sasa kwa upande wa bodi ya KMC ikiongozwa na mstahiki meya wa manispaa Kinondoni, sio mwingine ni Mheshimiwa Songoro Mnyonge, ametoka hadharani na kukasirishwa vikali sana. Kipi ambacho kinapelekea kocha huyu aamue kuondoka mapema? Ndio kwanza timu zimecheza mechi 10, mechi 11, leo unaamua tu kutaka kuondoka. Ina maana kuna mtu yuko nyuma anampush yeye aweze kutaka kutoka pale ndani ya KMC. Sasa story zimekuwa kubwa, na hapa kwa uchache sana natamani sana nimsikilizishe mdau wetu anayetufuatilia muda huu kile ambacho anakizungumza Mheshimiwa Songoro Mnyonge, na of course ameweka madai yake kocha Abdulhamid Moalin, kipi ambacho kinasababisha yeye atake kuvunja mkataba. Na hapa ndipo ambapo nataka usikie kidogo kile ambacho anakizungumza mstahiki meya Songoro Mnyonge kwa hasira kweli kweli. Kwa nini leo ije tu ghafla bup bana mwamba anataka kuondoka? Tusikie Songoro hapa.
Alizozitoa kama nne, nimecheleweshewa mshahara, anasema nilikuwa naingiliwa kwenye kuingiliwa. Hakuna mtu anayemuingilia.
Hebu mwenyekiti tusaidie, mambo gani manne ambayo Moalin ameainisha?
Moja amesema kwamba wanabodi, ukisema wanabodi ni pamoja na mimi, mimi ndo mwenyekiti wa bodi ya KMC, kwamba tumekuwa tukimuingilia katika mfumo anaotumia kuchezesha timu, sio kumuingilia. Sisi tumekuwa tukishauri, kwa sababu sisi mpaka tunakuwa pale, mimi vile vile nimecheza mpira. Upo mfumo mwalimu anaweza akautumia, sisi tukamwambia mwalimu, tunadhani mfumo huu unaotumia kwa timu pinzani hatuwezi kutoboa, tubadilishe mfumo. Usiwezi kwenda kwenye mechi tano na mfumo wa aina moja, hebu tuwe tunabadilisha, na kwa kubadilisha unawajenga hata hawa wachezaji wasizoee tu mfumo mmoja waweze kubadilika. Hilo lipo, hilo ni kweli, tumewahi kumshauri na sio kumuingilia, kwa sababu mwisho wa siku anayepanga kikosi ni yeye. Lakini la pili akasema kucheleweshwa mshahara. Kucheleweshwa mshahara. Sisi ni serikali, tunaendeshwa na mifumo. Kuna wakati fedha zinaweza zikachelewa kuingia kwenye akaunti yako kwa sababu ya mifumo. Mfumo hausomi, ukachelewa, labda ulikuwa upate leo ukapata kesho kutwa. Sasa ukiweka tu kwamba lazima mimi nipate mshahara wangu tarehe 23, ukipata tarehe 30 unalalamika. Mimi nadhani kuna watu wengine katika nchi hii wanafanya kazi wana mwezi na nusu hawajalipwa, lakini bado hawajawahi kusema tumeacha kazi. Wanaendelea kufanya kazi wakiamini tutafanya nini? Tutalipwa. Na tatu, amesema kuna ucheleweshaji wa bonus za wachezaji. Hilo ni jambo pia la kutaka kutukusanisha sisi na wachezaji. Ni bora useme bonus imechelewa. Bonus sio mshahara, ni bahashishi ambayo mwajiri anampa mtumishi Kwamba umefanya vizuri nakupa, na kitu tulishakiweka. Ni bora useme umechelewa kupata, lakini je, upati? Jibu unapata. Lakini la lingine la nne ambalo amelizungumza ambalo tunaliona la kitoto, la kuzungumza kwamba mmechelewa kunibadilishia usafiri, nilitaka gari ya namna fulani, hamjanipa. Maana yake ni nini? Kwamba huku wamemwahidi hivyo vitu, tutakupa gari, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sasa hili ni swala ambalo kwa lugha ya mtaani unaweza kusema huyu bwana kama ni mwanamke unasema huyu mwanamke hafai. Yani kumbe ameweza kumwacha mume wake kwa sababu ya kitu fulani, kamfuata yule kwa sababu anaweza kampa kitu fulani. Lakini liko dai lingine ambalo amelisema haridhishwi na wachezaji. Ili mimi nasema si kweli. Msimu wa kwanza wakati tumemwondoa Julio tukamleta yeye, hakushiriki kwenye usajili wa wachezaji. Lakini wachezaji waliopo sasa kwenye KMC FC tuna zaidi pengine ya 20% wamesajiliwa kutokana na takwa la mwalimu kwamba ninawataka hawa, huyu lazima niwe naye, huyu lazima niwe naye, na tukawakubalia na wakababu alizozitoa kama nne.
Umesikia?
Sababu hazieleweki, wanadai KMC, si ndio?
Huyu ni mstahiki meya Songoro Mnyonge. Yeye amechukizwa sana na kocha Abdulhamid Moalin kwenda na madai hayo kwamba sababu ya kwanza ni yeye kucheleweshewa mshahara, akisema kwamba hii ni klabu ambayo inaendeshwa kwa mifumo ya serikali. Kuna wakati pia mifumo huwa inakwamisha pia pesa kuchelewa kutoka, na sio tu kwa makocha wala kwa wachezaji, inatokea kwa wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo anashangazwa zaidi kuona kwamba kocha anakuja juu leo kuzungumzia hayo, lakini kwa nini huko mwanzo hakuwahi kuyasema? Lakini mwisho wa siku anasema swala la kucheleweshwa mshahara hilo linaweza likatokea, lakini bado mshahara wako ukaupata kwa wakati. Kuna makocha wengi pia wa timu kubwa tu nyingi wanacheleweshewa mishahara waongei, lakini yeye ametoka kuongea kutoka kuongea hadharani. Kwa hilo pia mimi naweza nikaungana mkono kidogo na Abdulhamid Moalin. Unajua kuna wakati kuna makocha ambao wanasimamia zaidi misimamo yao na wanasimamia zaidi misingi ya mikataba. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kama kweli mkataba wake unasema kwamba mshahara wake anapaswa kulipwa lese labda tarehe 30 au tarehe 25, ikapita ikaenda hadi nusu mwezi mwingine tena huko nusu huko hujampa, it means umevunja nini?
Mkataba.
Mkataba. Kwa hiyo makocha huwa wanaweza wakanyamaza na nini, kwa sababu hawana pa kwenda kwa wakati huo, wakiwa kila mmoja anajaribu kupambania karia yake, lakini kama kunatokea kuna timu inamhitaji, hiyo hivyo ni vitu ambavyo kocha anaweza akatumia kama fimbo ya kukuchapia na akaweza kuondoka kiurahisi kabisa, kwa sababu miongoni mwa vipengele vya kimkataba unakiuka mwenyewe kama bosi au taasisi, kwa sababu kama tarehe ilikuwa inatakiwa mimi mkataba wangu nasema tarehe 25 nipokee mshahara na wanacheleweshea hivyo, lakini ameweka sababu hapo kwamba wachezaji wanacheleweshewa bonus zao, kwa maana posho zao. Sasa hapo nilikuwa namsikiliza mstahiki meya anapinga, anasema kwamba hiyo ni bakshishi, wanaweza wakapewa au wasipewe, wakacheleweshewa au wakawaishiwa, lakini mwisho wa siku ni kauli ambayo pengine yeye Mheshimiwa Songoro anaweza kama amezungumza kwa hasira kwa sababu kocha anaondoka, lakini ukirudi kwenye mfumo wa uendeshaji wa klabu, hasa kama kocha ukikabidhiwa timu wachezaji, na maana wewe ndo baba tena, yani mbali tu ya kuwa kocha, wewe unakuwa tena baba kwa wachezaji hao.
Amepinga swala hili.
So wachezaji wakiwa wanacheza under performance, kwa maana wakiwa wanacheza chini ya kiwango, anayeulizwa ni kocha, sio? Sasa kama wachezaji hawapati hizo bonus, na kama aidha labda wachezaji wanacheleweshwa hata hiyo mishahara, hawezi wakaperform. Wachezaji wanakuwa wanacheza wakiwa na mawazo au wanacheza wakiwa na kinyongo. Kwa hiyo timu inapokuwa inacheza chini ya kiwango, anayeulizwa ni kocha. Kwa hiyo ndio maana kocha anapaswa kutetea pia wachezaji wake kama wanacheleweshewa hizo bonus, wanacheleweshewa mishahara na vitu kama hivyo, wakuhoji ni kocha, kwa sababu yeye ndo anaona nyendo za wachezaji wake uwanjani, aidha wanafanya vizuri au hawafanyi vizuri. Kwa hiyo hoja zote za Abdulhamid Moalin ni nzito na zina mashiko kweli kweli, kwa sababu unapokuwa na wachezaji wewe ndo unafahamu huyu kwa nini kiwango chake kimeshuka, huyu kwa nini hapambani uwanjani, kumbe ni kwa sababu anacheleweshewa hizo posho bonus, na wachezaji wengi wanatumia hizo bonus kwa ajili ya kuhakikisha familia zao zinaenda sawa sawa, zinaishi vizuri. Mishahara kila mwisho wa mwezi ni vitu vingine kabisa. Lakini kingine amesema hapo, kama umemsikia kwamba aliomba abadilishiwe gari, lakini hadi leo hajabadilishiwa gari lake analoendesha, gari lake hilo hilo akashaichoka.
Ile hilo hilo kashaichoka.
Kwa hiyo hapo Mheshimiwa Songoro Mnyonge anakuambia kwamba kule anakoenda ameahidiwa atapewa gari na ameahidiwa atapewa nyumba, atapewa kila kitu. Kwa hiyo leo yale mazuri ambayo Kinondoni alikuwa anamfanyia au KMC, yeye ameona kwake sio sawa. Lakini kingine pia ni kupangiwa, kuingiliwa majukumu. Kama umemsikia hapo anakuambia bwana, yeye pia huwa alikuwa anaingiliwa majukumu, kocha wa KMC.
Mheshimiwa Songoro Mnyonge, mstahiki meya wa Kinondoni, amekiri hapo wazi kwamba tulishawahi kumshauri kwamba mfumo huu tunaona hautupi matokeo, tubadilishe mfumo huu. Sasa hapo Mheshimiwa Songoro Mnyonge hapo amepigwa KO na kocha Abdulhamid Moalin. Yaani amepigwa KO nyingi sana leo. Yaani katika kila kitu alichokuwa anakizungumza kuna namna amepigwa KO, kwa sababu ukijaribu kuangalia amekiri hapo ni kweli mifumo inachelewesha mshahara, na amekiri ni kweli posho zinachelewa, bakshishi wa KMC ni wazi kabisa kwamba inabidi wabadilishe mfumo wao, kwa sababu hata kocha mwingine akienda mwisho wa siku atakuja kuyaongea haya kuongea endapo atapata ofa nyingine sehemu nyingine, kwa sababu kinachomata hapo ni ofa.
Ndio. Mshahara.
Kapata ofa nono leo, anapata guts ya kuanza kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Sasa hapa mstahiki meya amesema atawachukulia hatua kali Yanga. Hii ndio taarifa ambayo watu wengi wanaizungumzia kwa hamu.
Taarifa iliyopewa Yanga watachukuliwa hatua kali. Mtazamaji wetu nadhani umemsikia mzee wa friji bovu, lakini pia.